Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Wilansia na ni coordinator wa Uni Talent Show. Nimekuwa nikifanya hivi kuanzia season 1, season 2 na sasa hivi tuko season 3. Leo tupo kwenye launch ya season 3 ya Uni Talent. Kama mnavyojua, Uni Talent inawapa fursa vijana ambao wako mavyuoni kuonyesha vipaji vyao na kupewa platform ya kuonyesha vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ambavyo amewabariki. So kwa msimu wa kwanza, msimu wa pili tumepokea vipaji vingi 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 sana, vipaji vya kushangaza, vipaji vya ajabu, yani watu wenyewe hawakutegemea. Na sasa tunazindua msimu wa pili na good enough tunaenda mikoani, tutakuwa tunagusa mkoa wa Dodoma na mkoa wa Mwanza. So leo ni all about kutambulisha Uni Talent, ni all about kuwaeleza watu kwamba tumerudi tena, tumejipanga kivingine kabisa, na zaidi na zaidi tunafanya Uni Talent Show season 3 tukiwa na Clouds TV. Kwa hiyo wewe hutakiwi kukosa, hutakiwi kukaa mbali na Clouds TV kwa sababu watakuwa nakuletea every detail kuhusiana na Uni Talent, kila kitu ambacho kina happen. So naiamini kabisa mambo yanaenda kuwa vizuri. Wewe mwanafunzi wa chuo ambaye uko Dodoma, ambaye uko Dar, ambaye uko Pwani, Bagamoyo, ambaye uko Mwanza, tunakukaribisha sana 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 ushiriki Uni Talent Show. Dodoma tutakuwa tarehe 19, Mwanza tutakuwa tarehe 26 na Dar es Salaam tutakuwa tarehe 3 Disemba. Kwa hiyo nakukaribisha sana sana sana. Tumezindua leo kwa mara ya kwanza season 3, tuna judges wale wale, lakini pia tumeongeza host wa kike Mami Baby kutoka Clouds TV, Clouds FM. So tunakukaribisha sana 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 kwenye Uni Talent kwa sababu huu msimu ni wa historia kabisa.
Well, Valencia, umeeleweka vizuri sana kwa sababu umejieleza vizuri na kila kitu kiko sawa. Sasa tuachane na misimu miwili hiyo ambayo imepita, tupo katika msimu wa tatu. Kwenye huu msimu mpya mama, tutegemee nini ambacho kitakuwa kina utofauti na misimu mingine ambayo imepita?
Tofauti ya kwanza tumeenda mikoani. Sasa hivi nimetaja mikoa miwili ambayo ni Dodoma na Mwanza. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Mungu ametubariki, tumeweza kupanua wigo kidogo wa Uni Talent. Tulianza Dar es Salaam peke yake na Pwani ambayo ni Bagamoyo, lakini sasa hivi tumeongeza mikoa miwili. Kwa hiyo tumewapa fursa vijana ambao walihisi Uni Talent isingeweza kuwafikia ambao ni wa Dodoma na Mwanza. Na vile vile tuna host mpya, tunafanya na TV mpya, TV ya watu kabisa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kuna vipaji vingi vingi vitajitokeza zaidi na zaidi, kwa sababu msimu wa kwanza tulifanya kwa sehemu yetu, msimu wa pili tulitisha, na sasa hivi tunaenda kutisha zaidi.